Upo msemo unaosema omba yasikukute na kama ni msiba usikie kwa jirani. Baada ya kutekwa kwa Bukavu, M23 inaendelea kusonga mbele katika Kivu Kusini. Baada ya kuteka mji wa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, mwishoni mwa juma, kundi hili lenye silaha linalosadikika kuungwa mkono na Rwanda linaendelea na mashambulizi yake. Siku ya Jumanne Februari 18 limechukua udhibiti wa mji wa Kamanyola ulio mpakani na Rwanda, mji uliokuwa ukilindwa ya kutosha na jeshi la Kongo na vikosi vya Burundi. Waasi wa M23 wanaosadikika kuungwa mkono na Rwanda wanaendelea na mashambulizi yao mashariki mwa DRC. Baada ya kuchukua udhibiti wa mji wa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, mwishoni mwa juma, waliingia siku ya Jumanne Februari 18 Kamanyola, mji ulioko takribani kilomita 50 kuelekea kusini ambako jeshi la Kongo na vikosi vya Burundi vilikuwa vikilinda. Kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani, mapigano ya silaha nzito na nyepesi yaliyochukua zaidi ya saa moja yalizuka majira ya alasiri kati ya wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa Burundi. Baada ya hapo, askari wa Burundi walionekana wakitoka katikati ya Kamanyola kuelekea uwanda wa Ruzizi. Jeshi la Kongo kwa upande wake lilikuwa tayari limerudi kusini zaidi hadi Jeshi la Kongo kwa upande wake lilikuwa tayari limerudi kusini zaidi hadi Uvira. Kulingana na vyanzo vya ndani, utulivu ulikuwa umerejea siku ya Jumanne jioni. Kituo cha mpakani na Rwanda na kwenye barabara ya kuelekea Burundi. Kamanyola ni eneo muhimu ambalo asilimia 80 ya watu walikimbia siku zilizopita. Wasiwasi wa tanda Lubumbashi. Wakati maendeleo haya ya M23 yanawatia wasiwasi wa Kongo wote, wakazi wa Lubumbashi, mji wa pili kwa ukubwa nchini DRC ulioko kusini mashariki mwa nchi hiyo, wana wasiwasi mkubwa na wanaitaka serikali kufanya kila linalowezekana kurejesha uadilifu wa eneo hilo. Katikati ya jiji, hali ya usalama na kibinadamu huko mashariki ndiko kiini cha mazungumzo yote, anaripoti mwandishi wetu Joseph Kahongo. Nina wasiwasi sana kuhusu adhabu waliopewa raia wenzangu ama wenzetu mashariki mwa DRC, Aloni Mwamba, dereva wa teksi, amesema. Mwanasiasa wa upinzani Sega Mukendi pia ameguswa na habari kutoka uwanja wa vita na kutoa wito kwa serikali kuchukua hatua zinazohitajika. Kisiasa kuna mambo mengi ya kusema kuhusu hali hiyo, lakini mimi kama mwananchi kwanza nawaonea huruma wananchi wenzetu wanaopoteza maisha kwa njia isiyokubalika. Ni wakati wa viongozi wetu kuwajibika, anasema, huku akiongeza kwamba wasiwasi unaongezeka katika jiji hilo unahusishwa na imani kwa jeshi la Kongo. Hatujui wasi huu utakomea wapi, na zaidi ya yote hatujui ni nini mipango ya serikali.